Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni dada wa Diamond Platnumz, anaitwa Esma Platnumz. Bwana Esma, kuna video hapa amejirekodi akiwa anaimba, na katika hii video anaonekana kama vile ni mtu ambaye amezama kwenye dimbwi la mahaba, mapenzi, malove. Kutokana na the way jinsi hii video ilivyo. Sasa hiyo video bwana imesambaa huko mitandaoni, na katika hii video inamuonyesha kama vile Esma akiwa kama vile yuko na stress kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunafahamu kwamba Esma amekuwa kwa muda mrefu sana akiwa anasema kwamba yuko single, na pia vile vile kuna watu walikuwa wanadai kwamba Esma na Harmonize bwana wako karibu na hawa ni wapenzi, lakini kwa siri. Na hata yeye mwenyewe pia Harmonize jana alivyoruka live bwana, kuna kipande alimpa shout out tena Esma kwa mara nyingine. Umeona bwana, kuna kipande ambapo alimpa shout out Esma kwa mara nyingine tena. Harmonize aliposti, aliingia live kupitia ukurasa wake wa Instagram na akawa anazungumza maneno mengi sana kwa ajili ya kupromoti kazi ya DJ7 Worldwide. Tunafahamu kwamba DJ7 bwana, tunafahamu kwamba DJ7 ameachia album hivi karibuni tu. DJ7 bwana ameachia album, na album ya DJ7 bwana inakwenda kwa jina la Let Love Lead the Way kama sikosei, lakini katika hiyo album kuna track namba 1 ambayo ameshirikiana na Harmonize, ngoma inakwenda kwa jina la Please Say Yes. Umeona sasa katika hiyo ngoma Harmonize aliweka wazi kwamba Esma Platnumz pia yupo humo ndani, yani kuna sauti ya Esma Platnumz mule ndani katika kitendawili na vitu vingine kama hivyo, na baadaye akaja akafuta, lakini watu wakawa wameisha notice kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hawa wawili wakawa ni wapenzi, yani Esma Platnumz pamoja na Harmonize Konde Boy. Japokuwa Esma ni dada wa Diamond ambaye ni mtu ambaye ana ushindani mkubwa sana na Harmonize. Sasa baada ya issue zote hizo kutokea, tumekuja ku notice pia kwamba Esma bwana akiwa analalamika kwamba baridi ni kali na vitu vingine kama hivyo, kuwa siku mtu ukisema kwamba uko single huwezi kutoboa, kitu ambacho watu wakawa wakarelate kwamba alikuwa kama vile anatuma ujumbe moja kwa moja kwa Harmonize. Na Harmonize pia katika live yake amempa shout out tena Esma kwa kumshukuru, na siku hizi bwana anamuita Esma jina la kimahaba Chima. Umeona? Nadhani unaelewa kabisa kwamba siku hizi bwana watu huwaga wanaitanaga majina hayo kama vile the way ambavyo Wema Sepetu anavyomuitaga Whozu Chibaba, basi huku pia Esma Harmonize anamkatisha anamuita Chima. Na jana aliluka live katika ukurasa wake wa Instagram na akampa shout out kwamba anamshukuru sana Chima kwa sababu katika ile ngoma ya Please Say Yes Esma naye pia alikuwa ndani mule aliimba. Kuna sehemu aliweka kiitikio. Sasa leo kuna video imesambaa ya Esma Platnumz akiwa kama vile anaonekana yupo na stress kidogo, kama vile yani yuko kwenye dimbwi la mapenzi na anateseka kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho watu hapa wamekuja, kuna page hapa ameripoti kwamba Esma kwa kiukweli amefell in love kwa Makonde. Hebu mtazameni jinsi gani sasa hivi anavyohangaika baada ya Makonde kuondoka hapa town. Umeona bwana? Nafahamika kwamba sasa hivi bwana Harmonize yuko nje ya nchi, yuko Marekani kwa ajili ya kufanya tour yake ile ya Single Boy Tour, Single Again, huko Marekani, na amesha perform katika majimbo mawili. Kwa hiyo hayupo hapa town, kwa hiyo which means kwamba kama kulikuwa kuna mahusiano ambayo yanaendelea low key baina yao, sasa hivi kidogo wako kila mtu yuko mbali na mwenzie. Na Esma kuposti hii video ikiwa inaonekana kama vile ana upweke, watu wameshaanza kuunganisha doti huko. Nadhani unafahamu bwana wa Bongo walivyo wanaga dogo, wameanza kuunganisha doti wakisema kwamba Esma bwana anaonekana ni mpweke, amemiss sana Harmonize tokea alivyoondoka kwenda Marekani. Haya, sasa hiyo video ndio imezua hayo yote na watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli sijawahi kuona watu wachonganishi kama hawa watu wa mitandaoni. Okay, huyu anaitwa Msewe ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Telepro 255 anasema kwamba bwana, kwani aliwaambieni kwamba amemmisi? Mbona habari zenu za vituko? Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli karibu Konde Gang Shem Darling. Huyu anaitwa Mr Popcorn Dome City ameandika hivyo kwamba anamkaribisha Esma Konde Gang. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli, kwani ameandika wapi haya yote Esma? Kuna mtu amesema kwa hiyo amejichukua video, mmeshaunganisha doti kwamba amemiss Konde. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli mnatuua mbavu. Huyu anaitwa na collection, huyu bidada amekuja ameandika hivyo, mnatuua mbavu. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli nadhani mlazimisha kweli mahusiano ya huyu dada pamoja na na Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli katumwa ammalize kabisa, asikubali kuwa naye, atakuja kunishukuru baadaye. Okay, huyu anakwenda kwa jina la Fred Phone Repair ameandika hivyo akiwa anasema kwamba yani Harmonize chochote kile anachofanya asije akamwamini Esma 100% kwa sababu atakuwa ametumwa kuja kummaliza kabisa. Umeona bwana, kuna baadhi ya watu hapa, kuna baadhi ya mashabiki wa Konde Gang wanatoa ushauri kwamba Harmonize bwana asije akajichanganya akamwamini Esma kwa 100% kwa sababu Esma bwana ni ndugu wa damu kabisa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ajue kabisa kwamba kuna uwezekano akawa akatumwa chochote kile kwa Harmonize kuja kummaliza bwana, kwa hiyo asimuamini. Maana anadai kwamba siku hizi bwana mziki umekuwa na fitna nyingi. Kwa mtu hapa anaitwa MC Pilipili, huyu sio yeye mwenyewe, huyu ni mwingine. By the way amekuja ameandika kwamba kiukweli mnatuchanganya sana. Mmetuchanganya sana aisee. Kwa ndugu anasema kwamba da bwana kweli nimeamini wanaume haitakiwi kukosana maishani. Tukikosana tupatane haraka, maana unayejenga bifu naye ndiye anayekuja kuwa shemeji yako wa baadaye. Umeona maneno hayo. Huyu anaitwa Michael M2 ameandika hivyo, anasema kwamba wanaume bwana, mkipishana maneno basi hakikisheni mnapatana haraka iwezekanavyo. Yani wazungu wanasema kwamba as soon as possible ASAP. Kwamba mnapatana kwa sababu unayejenga naye bifu leo huwezi jua kwamba ndo atakuja kuwa shemeji yako wa baadaye. Umeona? Kwa hiyo hii inakuja ku reflect kwenye issue ya Diamond na Harmonize kwa sababu hao wawili bwana waligombanaga huko way before, lakini kutokana na ugomvi wao ni kwamba haijawahi kupatikana suluhu na hatujawahi kuwaona wakiwa pamoja, labda wamepiga picha wakishirikiana kwa lolote lile. Zaidi tuna kwamba tunaonaga mara moja moja, tumemuona Diamond na Harmonize katika occasion mbili tu. Ya kwanza ilikuwa ni kipindi kile cha kampeni ya Mheshimiwa Magufuli, and then ndo alikaa meza moja, and then ya pili imekuja kuonekana wakati wa futari pale Ikulu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Umeona ndo hizo tu sehemu ambazo tumemwona Diamond akiwa yuko na Harmonize meza moja, lakini baada ya hapo hatujawahi kuwaona tena wakiwa karibu. Sasa huku behind the scene kuna mahusiano ambayo yanaendelea low key huku, na nadhani hata hiyo sababu kama kweli Esma Platnumz na Harmonize wana mahusiano lakini yamekuwa kwa siri, na nadhani sababu ya kuwa kwa siri ni kutokana na kwa sababu ya kuwepo huo usiri wa mahusiano yao ni kutokana na hii issue ambayo inaendelea baina ya Harmonize na Diamond Platnumz. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako bwana hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.